Na mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye mbelenge mbelenge za kimichezo. Mbele yako ni shabiki maarufu wa Simba Sport Club Ali, ambaye leo ninaenda kuzungumza mambo mawili matatu kuelekea mchezo wao dhidi ya Al Masry. Waarabu tayari waishatua nchini na mara baada ya kutua nchini wamefurahi sana kukutana na mashabiki wa Young Africans. Tutaanzia hapo. Sheikh Ali, kwanza salama.
Alhamdulillah.
Mungu awasaidie.
Mtaji namba 1 uko fresh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tupo tena mjini.
Tuanze hapa kwenye mchezo wenu dhidi ya Al Masry, mchezo ambao Simba Sport Club wanautaka kwa hali na mali. Ila Al Masry mara baada ya kutua nchini wakaposti, wakapublish kwenye mitandao ya kijamii, wamefurahi sana kukutana na mashabiki wa Young Africans. Wanaamini mashabiki wa Young Africans watakuwa ni silaha yao namba moja kuwaua Simba Sport Club.
Silaha yao
Namba moja kuwaua Simba Sport Club.
hamna kitu, hamna kitu. Kwani hao Yanga washapokea Waarabu wangapi?
Waarabu wengi
Matokeo yake
mmeshinda kwa Mbinde, mama mnatoa sare.
sio kwa mbinde, sema tunashinda. Sema tunashinda.
Ila kwa Mbinde
Sio kwa mbinde, si tunashinda. Si tunashinda. Inachotakiwa si ushinde. Sisi tunapata matokeo. Kwa hiyo hata hawa wao wenyewe Waarabu wanatumia akili tu ya kimpira hiyo kutaka kuteka watu, kusema kwamba wamefurahi kukutana na washabiki wa Yanga, acha kukutana nao. Sisi yani tena hapo walichokifanya hiyo walichokisema hicho ndio kama wametuchechea moto sisi.
walichokisema Waarabu Al Masry,
Sema Waarabu na wao si watawajoin na Yanga, Yanga si watawasapoti. Yani sisi ndo kama wanatupalia moto sisi.
mnapaliwa moto
Yani kama ndo wanaupalia, yani kama kuni zilikuwa 3 sasa hivi ziko kuni 20, yani moto utawaka zaidi ya vile ambavyo walikuwa wanafikiria wao. Kwa sababu si una mtu ambaye anakupokea, anakupa support na sisi tunalijua, basi tutatembea na nyinyi wote wawili.
kwa Simba hii kweli.
Yani kama booster ilikuwa 1500, sasa hivi tunafunga booster 3000.
Kwa Simba hii kweli booster 3000 itakaa.
Nasemaje? Yani kama tulikuwa tunataka tufunge 1500, sasa hivi tunafunga mziki wa 3000. Booster tunaweka booster ya 3000.
Shali kwa Ateba huyu ambaye anakosa huyu Ateba huyu kweli.
Mimi siku zote ukiniuzaga nakwambiaga hivi kwamba ukiona tumefanya makosa mechi ile, hatutarudia tena makosa yale, hatutacheza vile tena. Hapa kwa Mkapa sio lazima afunge Ateba. Kibu Dennis yupo, yule Nabii yupo, umeelewa? Watu wengi yuko Haua, watu wengi wapo, wote hao wafungaji hao.
Ila mmealika watu wengi.
Si kwa sababu tunawakia tunachokifanya, unaweza kumwalika mtu akaja ukaja kuona majonzi pale, akaja kupata masikitiko. Sisi tumealika watu ili watu waje kufurahi.
Ila watu wakashangaa mpaka Nabii imemchukua Mwamposa baba.
Si kunogesha tu. Kunogesha tu nani ushindi wetu tukopata. Sisi tunampiga 3 yule, 3 kavu.
Kwa hiyo yule anaenda kunogesha.
Si tunaongeza sasa, yani tunataka support. Tunataka watu wengi waje ili atakakuwa anapasuka pale kusiwe na hapa pempe pempe. Anapasuka 3 kavu kama alivyopigwa Alarachi. Sasa sisi tushampiga Alarachi 3 hapa Taifa, watu hawakumbuki.
Tatu kavu.
Bila kishakula Alarachi 3 hapa.
Kwa hiyo Al Masry naye anaenda kuchezea
Anakufa 3. Si nishafunga watu wakubwa kuliko Almasi. Almasi ndo nini bwana wewe?
Shali tatu kweli, shali tatu.
Wewe siombe Mungu akupe uhai. Kwani si kesho kutwa watu hapa? Mungu atukupe uhai, akupe na nguvu ya kwenda uwanjani, uende ukaangalie mtanange. Sisi tunawafunga. Yaani sisi tunavuka. Kwa design yoyote sisi tunakwenda nusu.
Kwa design yoyote.
Yoyote ile. Yaani Waarabu tutawabwaga, sisi yaani kwa vyovyote itakavyokuwa. Sisi tunasonga, Waarabu tunawaacha.
Ila mmetia mkwala, amesema atayotia miguu aage nyumbani kwenye hii mechi.
Sio mkwala. Yaani ni jinsi gani tunaonyesha tuko serious na hiyo mechi. Huo sio mkwala. Sio. Kwa hiyo hata wanaoyafanya hao wenzetu hao uto, si yote tunayajua. Na ndio maana nakwambiaje, sisi tutatembea nao, utaruka nao juu juu chini chini. Man,
Utapoteza mtu.
ukiingia, ukitaka kutwalibia, unaondoka.
Shali.
Wallahi bila nakwambia. Hii mechi ya kesho kutwa. Hatui mtoto sokoni hiyo.
Hili siri ni nini? Washabiki wa Simba Sport Club wengi mnajiamini, mnaenda kumpiga Al Masry pale. Tukumbuke Al Masry ana safu ya ulinzi bora.
Ndio nini sasa na kwa safu ya ulafi sisi tungekuwa tunaingia kwenye box yao. Kwani refa sikatuzingua tu siku ile? Watu wameingia mara ngapi kwenye box? Yaani uwe na safu ya ulinzi uruhusu watu waingie kwenye D yako. Watu wanaingia muda wote wanapiga hodi, unasema una safu nzuri ya ulinzi. Ulinzi watu wanaishia kule juu. Hawasogei hapo, useme mimi nina safu na namba 6 mzuri na watu wangu wazuri wa kuzuia. Watu wanaingia kwenye D muda wote wanasema una safu nzuri.
Ila mlikuwa butu mnaingia kwenye deal lakini
Butu ndio Mungu akuwa upande wetu siku ile, useme tukwa butu. Watu Mungu akuwa upande wetu. Yaani kicho kwa tushinda mpira tu kwa kwenye nyavu, lakini kila kitu kimefanyika. Wewe shahidi, kila kitu kimefanyika.
si kama upande wa pili walivyofanya kwenye finali.
Tumedominate muda wote. Umeelewa? Muda wote yani muda wote sisi tunawatafuta Waarabu. Umeelewa?
Kilichokuwa kimetukwamisha sisi mpira tu kukaa kwenye neti ndio ambacho hakuwepo. Na siku zote mimi waga nasema yani kwenye football kuna mama bahati anaitwaga. Mama bahati kama kwa kwako utafanya kila kitu, lakini mpira kukaa pale haukai.
Bahati.
Mama bahati anaitwa kwenye football, mtu wote wa football anajua hiyo.
Mama Bahati.
Mama bahati, huyo mama bahati kama hakuwepo kwako sio kahamia upande wa wenzio. Wewe hata ufanyeje sio mpira ukae kwenye.
Sio ubutu wa Ateba.
Hapana, hapana. Si hapana. Yaani Mungu tunasema kwa upande mama bahati hakuwa upande wetu siku ile. Mimi ndo nachokiamini.
Nilia sana na VAR kama iliwatafuna Shali.
Ndio maana nasemaje? Yaani siku ile sisi tumeangushwa tu na mwamuzi. Alafu na unajua wachezaji wetu wana upole fulani hivi wachezaji wa Simba. Yaani sio wakali kama unavyoona wenzetu wa magharibi yani umeelewa? Yaani sisi tuna ule bana tukipige kwa sababu uwezo sisi tunao. Mwacheni refa atakaofanya, sisi tupige ndiki. Umeelewa? Lakini kama tungekuwa ni watu wa kureact au kama wanafanya watu wa magharibi, siku ile refa alikuwa anakuwa angetupa ile.
Ile penalty.
Angetupa ile penalty.
Ah, I see. Kwa hiyo mwaponza upole wenu.
Yani wakimya kama kapteni Shabalala naye yuko chini sana. Kapteni anatakiwa uwe mkali kidogo. Unapotokea jambo kama hilo unatoa unakwenda kwa sababu wewe ndio mtu wa kwanza mwenye nafasi ya kuongea na refari. Unakwenda na kitambaa chako unaambia refari, sikiliza, ile ni penalty. Kama uamini kachungulie pale.
Ila alienda, tuliona walienda enda.
Alienda sasa, alikwenda lakini hakupata shinikizo. Nafikiri angemfuata watu 6 7, kila mtu anainua mikono, anashika kichwa, anafanya hivi. Uso umeumbwa na haya. Umeumbwa na haya.
Angepata hayo.
Watu 6 7 wanakufuata na wanakulalamikia tu, bana ile penalty, ile penalty. Lazima angebadilisha mawazo, angetuwekea pale. Sema ndio watu sasa wewe unakwenda anakwenda kuongea mtu mmoja watu wawili, hamwezi kumconvince refa.
Afisa habari wa Young Africans ameomba mwaliko Ali Shaban Kamwe. Naye anataka mwaliko kama hivyo mmemwalika Paul Chacha, amemwalika Mwamposa na wengine, naye anataka mwaliko swala la kinchi.
Siku nyingi nakwambiaga mimi watu wa Yanga wa shamba. Umeelewa? Yaani nishakwambiaga maneno. Wewe unaona inawezekana hiyo?
Si mnamwalika tu.
Ili imeshaanza lini imetokea hiyo? Yeye ikawa mara ya kwanza.
Si Simba.
Kukosa uadilifu. Yaani mimi nasemaga siku Yanga madishi na viongozi wao madishi ndio kama hivi unaona. Wewe tukakupe mwaliko wewe. Inaanzaje? Tunaanzia ili iweje? Na kwa faida ya nani?
Si mnaungana?
Hakuna Yanga na Simba wanaungana kwenye mambo tangu lini? Hakunaga hicho kitu. Wao wafanye yao na sisi tunafanya yetu. Yaani wewe tukakualika ili iweje? Uje kufanya nini?
Mbona nasema Tabora mmewaalika?
Tabora sio Yanga. Wewe asimu wetu tunakualikaje? Wewe uliona wapi ya mambo? Ndio maana nakwambia watu wa Yanga wa shamba. Yaani sisi tukakualikia Yanga uje kwenye mechi yetu hizi. Ili iweje? Kwa faida ya nani?
Si anataka kujifunza.
Hakuna hicho kitu bana. Unajifunza nini? Unajifunza nini? Kama kujifunza ujifunze kwa mambo mengine. Yaani uje kwenye mechi yetu uje kutulia mikosi.
Ali Shaban kama angekuja angetia mikosi.
Sasa kuja kutia gundu tu. Sasa kama kitangu juu sasa wanaongea upuuzi tu. Huyo Privadinho sio kaandika nini? Yeye mwenyewe ujinga ujinga tu. Alafu eti tuseme tunakupa mwaliko. Kwanza lini ilishawahi kutokea hiyo? Singekuwa maajabu hiyo.
Kwa mara ya kwanza Simba mnaonesha ukubwa na vitu vingine.
No, sio kwa Yanga. Sisi tunaonyesha ukubwa kwa watu wengine. Ndio maana tumealika watu ambao tunaona kabisa wanaweza kuja kutupa msaada, ndio hao nao tumewalika. Wewe tukakualika Yanga ili weje? Ndio maana kwambia watu wa Yanga madishi. Wewe tunaitwa na mbona mimi mle wewe. Wata.
Anataka mwaliko. Mechi ya kimataifa ile.
Ndio nini sasa?
Mechi ya historia.
Haya mambo ya kishamba hayapo. Haiwezekani. Sisi tukakualika ili weje? Vipi babu?
Hawezi kualikwa.
Wanaalikwa na nani? Unakuja kufanya nini kwenye mechi yetu?
Watu wakawa wanajaji.
Wewe endelea tu wapokee Waarabu, endelea na mambo yako. Usiseme kusema wewe pokea Waarabu, fanya shughuli zenu. Wanataka kujua tu wewe mzee, achana na sisi, afanye shughuli zake bwana.
Inakuwa ngumu.
Wafanye shughuli zao. So achana na Coast leo.
Watu wacheza na
Concentrate na mambo yao na Coast. Waongeze nguvu, wafunge tawi lao kama ilivyo kawaida yao, waendelee na mambo yao.
wafunge tawi lao tena. Kwa nini tawi lao Shali?
Anavaa nini yule?
Simdhamini Shali.
Mdhamini tangu alivyozaa wadhamini, ushamsikia Coast kamfunga Yanga hata siku moja tangu ampo udhamini?
Kwa Mbinde Yanga anashinda.
Kwa Mbinde ndio nini bana wewe? Kwa Mbinde ndio nini?
Yaani kwa sababu
Wewe Coast tangu kapoa udhamini ushamsikia hata siku moja na kuna mechi yote ya Yanga na Coast imekuwa ngumu tangu ampo udhamini? Nikuulize wewe. Wewe unafuatilia michezo kila siku?
ndio uwekezaji wa Yanga.
Ndio nini sasa?
Wachezaji wa Yanga wana quality.
Wao wafanye mambo yao na Coast, wacheze na Coast leo wamalize, waangalie na mechi gani huko. Sisi tuna jambo kubwa kesho kutwa.
Lunch.
Tuna so nchi bana, wewe unakosea bana.
La nini?
Wewe vipi mzee? Sisi tuna jambo nchi, tuna jambo la kikanda.
Kanda nzima.
East Africa. Sisi tuna jambo la kikanda hapa.
Watu wakienda mbali Shali wakajaji na kile ambacho na mwaliko mmoja, watu wengi sana wakawa wana discuss kwenye magrupu mbalimbali juu ya rais wa soka Wallace Karia. Watu wakawa wanajaji why Simba wamefanya hivi wakati upande wa pili kama hawapatani nao, ni kama wanazidi kuchochea Moto kwenye hili swala ambalo linaendelea, aonekane upande wa pili ana favor sana.
Akili fupi tu. Akili fupi. Yaani uvivu wa kufikiri tu. Hakuna lolote. Na hao wanasema nani watu wa Yanga tu, hamna mtu mwingine. Ndio maana nakwambia watu wa Yanga akili zao sio nzuri. Umeelewa mdogo wangu? Yaani akili fupi. Kwani Karia hajawahi kuwa mgeni rasmi kwenye mechi za kimataifa? Ikawa leo kualikwa na Simba ikawa story. Kwa sababu ndo nini sasa?
Kuna hili
Ndo nini sasa yani hiyo? Karia ndo mechi ya kwanza kualikwa kwa mgeni rasmi.
kuna tukio hapo limetokea mbele.
Tukio gani?
Si la mbele pale limetokea.
Linahusiana na nini na mechi yetu ya kimataifa sisi? Kwani ile ni ligi ambayo useme labda tu mashindano ya ligi ambayo inawekewa inopigwa kelele afu nyinyi mnamkaribisha huyu. Si mashindano tofauti. Lingekuwa shindano hili moja, maybe wangezungumza watu wangeelewa. Labda ingekuwa NBC Premier League watu wakasema bwana mbona mashindano haya haya alafu mnamwalika huyu mtu, wangekuwa kidogo watu wangeona una akili. Lakini unazungumzia mashindano ya kimataifa, unazungumzia mashindano ya CAF na ligi yenu ya NBC. Vitu vili tofauti. Unaenda kupiga kelele. Wewe unaona una akili hao? Mimi usiniulize watu maswali hao watu wanao.
Wakawa na connect dot shari, wanasema nyinyi na wao mko hivi.
Ujinga tu. Msikilize, ujinga tu na uvivu wa kufikiri. Mimi nakwambia ishi nayo mdogo wangu. Yaani uvivu tu, yaani utashi mdogo. Yaani watu hawataki deep kwenda kufikiria. Kwa sababu Karia hajawa, sio mechi ya Simba iko yeye ndo anaanza, umeelewa? Pili, mashindano hao wanazungumza hao na walimwalika Simba ni mashindano ambayo tofauti. Wapi kesi zinatoka wapi?
Kwa hiyo hapo hamna doubt.
Hamna kitu. Ndio maana nakwambia wavivu tu wa kufikiri watu wa Yanga.
Hivi Sheali kwa mfano ikatokea Simba Sport Club akaishia hapa, kuna mtu akulaumiwa kweli Sheali?
Sisi hatulaumiani. Si hamna atakayelaumiwa. Kwa sababu moja tu mimi nataka nikwambie. Last week si uliniuliza nikakwambiaje waangalie watu waliokuwa nao miaka ya nyuma, miaka mitatu nyuma. Wewe unamuona nani?
Hamna mtu.
Unamuona nani?
Simba
Si hatuwezi kumlaumu mtu. Hata hapa useme kesho kutwa tumetolewa, ana tuendelee. Sisi tunapiga, tunawapongeza tu viongozi wetu na timu yetu.
mnarudi nyumbani.
Tunarudi tena kuja kujipanga tuone tunafanyaje, kwa sababu this time muona watu tunaokuwa nao wote ni wageni. Wote 80% ya timu tuliokuwa nao ni watu wapya.
Ni wage.
Hata hapo walipofikia mimi nawapa kongole. Kwa sababu uwezo ukawa umeandaa timu ndani ya msimu mmoja kama vile, afu ukafika robo.
Ile bonus tu umepata.
Ni bonus tu mimi nakwambia, kwa sababu sisi tunasema tunatengeneza nini? Tunatengeneza timu. Kufika hapa tulipofikia ni bonus. Yaani sisi tunasababu ya kuwapongeza viongozi wetu, tunawapongeza wachezaji wetu hapo walipofikia. Yaani hata kesho tukitolewa hakuna wa kumlaumu.
Kwa hiyo inaishia hivyo.
Yaani kwamba sisi tunasema bad luck kwenye football, tutakutana tena msimu.
Nenda Muungano. Na Muungano amesema sasa hivi wanachukua.
Nani?
Wamesema wenyewe Muungano anachukua wachi. Si upande wa pili.
Wao wachukue tu.
Wanachukua vyote yani.
Wachukue kila kitu, si wala hatuna shida nao. Wachukue tu kila kitu. Sana mipango mingi, wachukue tu kila kitu hao.
Wana mipango mingi sana.
Sisi tuna mambo yetu ambayo tunaamini ndio yanatoka kwenye dira nzuri ya dunia au dira nzuri ya Afrika. Maana sisi ndio macho yetu na masikio yetu yote yako huko. Hivyo wanavyozungumza wao vya ndani huko waende navyo. Sisi tunapigana ili mwakani tusikose tena nafasi ya kwenda international level.
Kwa hiyo sasa hivi Sheali ampigani ubingwa, mnapigana kumaliza kwenye top 4.
Nisikilize. Tunapigania ubingwa, ndio maana nakwambiaje, kwani ubingwa ukiupata uende kuwakilisha nchi? Ndio maana nakwambiaje, sisi tunapigania huko ili tupate nafasi tena ya kwenda kuiwakilisha nchi. Ndio lengo letu kubwa, mdogo wangu.
Project ya Simba sasa hivi ina asilimia ngapi kwa macho yako na umecheza mpira?
Mimi naamini kama tuko kwenye 60%.
Sasa hivi zikamilika hizo.
Balaa linakuwa sio zito kwa sababu mwakani au msimu unaokuja tutaka tuongeze watu watatu tu pale kwenye timu yetu ile ile. Tunaongeza watu watatu, biashara imeisha.
Kina Mutale waondoke.
Mutale naona bwana ngoma imekataa. Nilikuwa nampigania sana mchezaji wangu, lakini naona kama yani mzigo umekuwa mzito kwake, hata sijui kakumbwa na nini.
Hali si hali.
Hali sio nzuri kiukweli, kwa sababu mimi mmoja ni kati ya wachezaji ambao nilikuwa nawaamini wakati tunawasajili kwamba tumepata mchezaji ni yule, na kila mtu alikuwa anamuona na kila mtu alikuwa anamjua tangu alikotoka, ila amekuja kukutana na bahati mbaya. Mimi kwenye football kwa kaskata si vishangaagi hivyo vitu, kwa sababu najua unaweza ukatoka huko kwenda sehemu nyingine ngoma ikakataa kabisa, yani kabisa ikakukatalia. Mfano mzuri mimi nitakukumbusha wewe, sio kama ulikuwa unakumbuka Fernando Torres anatoka Liverpool, angalia hapo kwenda Chelsea.
Yeah.
Ovyo ovyo kabisa yani. Mpira ukaja ukakataa.
Kwa hata kwa Mutale ilikuwa hivyo.
Na Mutale naye imemkuta bahati mbaya hiyo ya mpira. Mpira wa miguu ndio unakuwaga na hivyo vitu, ndio nature ya football. Kwamba mpira unakuwaga hivyo. Unaweza kutoka huko unawaka hivi una shine, lakini ukaenda sehemu ukakuta ngoma inakataa kabisa kabisa yani. Kila unachokifanya inakataa.
Kila ukifanya hamna shughuli.
Ndio football ilivyo.
Okay, shukrani.
Asante sana.